Kukugusa tena, kwa sababu wale ni mende, ni kongoni. Bwana atasimama pamoja na wewe na atakupa ushindi kwa jina la Yesu. Yule mama akasema leo sitoki hapa, na alikuwa anaenda sokoni kuemea, akasema liwalo na liwe, hata kama ninatakiwa niende niemee nimpikie mume wangu, lakini hizi habari ni njema sana, ambapo nahitaji nisikilize lile tatizo liko nyumbani liondoke. Maana naweza nikaenda sokoni nikanunua mboga, nikanunua chakula kizuri, tukala usiku ni mbili, wala tusubiri nitafute dawa itakayonipa usingizi mtamu mtamu, usingizi mtamu. Sikiliza, mnenaji akasema, wewe ambaye uko hapa ukiamini habari hizi, wewe ambaye umesogea katika viwanja hivi ukiamini habari hizi, sikiliza, hatujapewa jina jingine litupasalo kuokolewa kwa, hatujapewa jina la Juma, hatujapewa jina la Kalimanzira John, hatujapewa jina la nani, tumepewa jina moja, jina linalopita majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, ambalo ukilitaja mapepo yanatetemeka, ambalo ukilitaja wachawi wanaungua, ambalo ukilitaja majina ya majini yanatetemeka. Kwa jina la Yesu pekee linatubadilisha mambo yanayobadilika. Mapepo yaliyoingia kwenye familia, kwenye nyumba yanakimbia. Haleluya, haleluya. Yule mama akasema sitoki, moyo wake ukawa open, akaamini leo ndo mwisho wa wale adui walioingia kwenye nyumba yangu. Msikilize niwaambie watu wa Mungu, usione nyumba zimekaa hivi zimepauliwa, na nyingine ni ndefu zimepanda juu, zingine ni marosha kama vile. Usione hivyo, mambo yanayotendeka ni asili, ni makubwa, yanatisha kama ni. Unaweza ukahisi mtu anaenjoy anafurahi, lakini kumbe hakuna furaha pale, wala hakuna amani. Ikifika usiku unatamani bora pangekucha mapema, bora ungelala bila neti ukang'atwa na mbu kuliko ni wachawi walivyo wabaya. Bora hata ungelala kwenye kunguni ung'atwe na kunguni, japo na kunguni nazo ni mbaya, maana wachawi ni zaidi ya kunguni. Haleluya, haleluya. Wapo watu wamejaa viburi, lakini wamegeuzwa ni misukule wanaotembea. Wamegeuzwa ni misukule wanaotembea, kwa sababu wakilala usiku wanaondoshwa kwenye nyumba zao, wanapelekwa mbugani kulima, wanapelekwa shambani kuvuna. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukimpokea Yesu, wanaokuvumisha watavuma wenyewe. Yesu atawapiga, watakuogopa kwa jina la Yesu. Usione napiga kelele, mimi mwenyewe nina ushuhuda mbele yako. Usione ninaongea hivi kama sina confidence. Ninao ushuhuda, ninao ushuhuda. Mapepo hayana nafasi, majini hayana mamlaka, uchawi hauna kibali kwa mtu aliyeokoka, aliye na Yesu. Yakimsogelea yanapigwa, yanapiga kelele, yanalia kama matoto machanga. Haleluya. Yule mama akasema sitoki, nyumba yangu leo inaenda. Baada ya mahubiri, mhubiri akasema njoo hapa, wewe ambaye unamtaka Yesu akubadilishe, abadilishe nyumba yako, apambane na adui zako. Tumeshindwa vita kwa sababu tunapambana wenyewe. Tunashindwa vita kwa sababu tumemwasi Mungu. Matendo yetu ni matendo ya giza, matendo yetu ni machafu. Kuna namna tunaishi kama vile ni watu. Unajua nikupe siri moja, mwanadamu ni mzuri, unakutana naye anakusalimia sasa hizi, habari yako. Wenye lugha wale wanasema mwalalauli wafipa, wale wanasema mwakae mwakae mwadiwe mwidiwe. Huyo unayemwambia mwidiwe mwidiwe mwalaye ndio aliyekuroga jana usiku akakuchezea wewe, alafu kisha ondoka umegeuziana kisogo, anakung'ong'ona anasema bado leo tena. Mwanadamu ni mzuri kwa sura, lakini mwanadamu ni hatari kuliko simba. Mwanadamu ni hatari kuliko hata dubu. Bwana atusaidie. Haleluya, watu wa Mungu. Mhubiri akasema leo hii nataka mtu mmoja arudi akiwa na amani kwenye nyumba yake. Sogeni hapo. Wakaja watu, na yule mama aliyesema anaenda kuombea akasema niende kwanza nikaombewe na watumishi wa Mungu. Ni kweli maisha yake alikuwa ni maisha ya dhambi. Ninapokuambia nikupa ushuhuda usifikiri nimeokopa. Ni maisha ya dhambi, alikuwa tena ni mtu mcheza vigodoro, alikuwa ni mdangaji, mchana anajionyesha ni mjanja. Wapo watu ukikutana nao saizi wanajifanya masharobaro wajanja kweli kweli. Yaani kipita kigodoro, yaani wanajua kuyaula, Lakini usiku wanakaliwa, wananyambiwa mizizi ya kila rangi, ya kila aina. Yaani ni kuchezewa. Wachawi hawaangalii sura, wachawi hawaangalii wewe unajuaga kuchamba sana. Wapo watu saizi wanatishika. Nakwambia hivi, unaweza ukamchamba leo mchawi mchana, anakuambia subiria ukifika muda wangu na wewe nitakuonyesha. Nisikilize, utasema mimi mchawi nikimshika na mkata panga. Hata ukiwa na uwezo wa kumpiga na kumkata panga, huwezi ukamfanyia kitu kibaya. Nisikilize, kwa sababu ukimpiga kimwili unashtakiwa na inawezekana ukashtakiwa maisha, ukafungwa maisha yako, maana umeua. Unaelewa? Kiboko cha wachawi sio panga, kiboko cha wachawi sio nyundo, kiboko cha wachawi sio kisu, isipokuwa ni jina, jina la Yesu. Tunapolitaja wachawi wanaungua, tunapolitaja wachawi wanateketea. Raba kasete. Wow! Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Nataka nikwambie yule mama aliposogea, mtumishi aliposema kitu, walipoomba watumishi wa Bwana, wachawi wakaanza kupigwa, walianza kupigwa akiwa kwenye mkutano kule kule walipo. Tulikuwa tukituma moto, moto unawaka kwenye vilinge vyao, moto unawaka kwenye nyumba zao, mahali waliweka ilizi, mahali waliweka majini na mapepo, mahali waliweka matunguli yao yalianza kuwaka moto. Alafu wao wakaanza kuwa hawana amani, mahali walipokuwa wakaanza kutapatapa, maana jina la Yesu linatajwa, jina la Yesu.